Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hakika Mungu wetu hafananishwi na mwingine. Hallelujah.
Amen.
Kwa lugha ya wale ambao hawaelewi, Ngai wakwa wa magega. Yaani Mungu wangu unanishangaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yale umetenda hata ningetamani mwanadamu ama mzazi anitendee hangeweza.
Yes.
Lakini Bwana amefanya. Nikiwa katika njia zake ama nikiwa siko katika njia zake, ametenda. Hallelujah. Na atazidi kutenda, kwa maana anabaki Mungu yule yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Habadiliki, uaminifu wake haubadiliki. Hallelujah.
Oh, yes. Amen.
Anabaki tu kuwa yule yule. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tumwambie kwamba bila yeye hatuwezi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bila yeye hatuwezi chochote. Hallelujah.
Yes. Amen.
Tunaweza anza safari peke yetu na tufike katikati tukwame, lakini tukiwa na yeye anaona mwisho kabla ya mwanzo.
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Anajua mwisho kabla ya mwanzo, na anajua akikwambia kanyaga pale hautaanguka. Lakini ukianza safari peke yako hata utakanyaga hatua kadhaa utaanguka. Bwana asifiwe. Na ili tusianguke, situmwambia kwamba bila yeye hatuwezi. Hallelujah. Hallelujah. That without the Lord we cannot make it.
Amen.
Praise the Lord. We cannot make it without the Lord. We are nothing without his glory. We are nothing without his presence. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Oh, hallelujah, yes. Bila wewe Bwana hatuwezi. Tunahitaji neema yako kuenda Bwana. Tunahitaji uwepo wako kuweza kujua ni wapi tunaenda Bwana. Sisi tukiwa tu peke yetu tutakuwa kama Gehazi vipofu. Lakini tukiwa na wewe tunajua kwamba tutaona malaika wanaotuzunguka. Tutaona ni wapi tunapokwenda Mfalme. Tusaidie tukasimame imara Jehova. Hatuwezi bila wewe Mfalme wa wafalme. Yesu, tunaenda wapi Bwana? Tunasema kama vile Musa alivyosema, usipokwenda nasi hatutakwenda, usipotembea nasi hatutaenda Bwana. Tusaidie tukasimame Jehova, tusaidie tukatembee Bwana, ili tunapoenda kiwango kingine Bwana, unapotutoa kiwango hiki hadi kingine, tujue ya kwamba ni wewe. Neno lako katika kitabu cha Mwanzo ilinatukumbusha ya kwamba wewe ulikuwepo tangu mwanzo. Bwana, enda nasi, hatuwezi Jehova. Oh Yesu, oh siwezi, oh bila wewe Bwana
Siwezi
oh Yesu,
bila wewe Bwana, Usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
Bwana,
Bwana umwaminifu,
usikiaye,
usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
Bwana,
Bwana umwaminifu,
usikiaye,
usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, tunakungoja, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni
Haleluya, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe tunayengoja Bwana, ni wewe tunayetegemea, ni wewe msaada wa kweli Mfalme, ni wewe Simba wa kabila la Yuda Jehova, ni wewe unayejua kuingia na kutoka kwetu, ni wewe unayetujua Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu ya yote Mfalme, jina lako limetukuka Mfalme, jina lako limehimidiwa Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna wa kufananishwa na wewe Jehova, hakuna wa kulinganishwa na ukuu wako Mfalme wa falme.
ni wewe Bwana.
Shuka Baba ukatende mema Bwana, tunenee Mfalme wa ajabu Bwana, kutana na mahitaji ya watumishi wako. We are in your courts this morning. We are in your courts this morning. May you come and do a new thing, oh God. Rimazakatalaba. Father, come and do a new thing, oh God. Tunakuita Mfalme wa falme, tunakuita Bwana wa mabwana. Ni wewe unayetujua Mungu wetu. You know our going out, oh God. You have protected us, Jehovah. Your hand has never been too short. Bwana, tunaomba ukatembee nasi. Tunaomba ya kwamba Bwana ukajidhihirishe. Tunaomba Baba neema yako ikatutoshe. Oh God, we are calling on you this morning. We are calling on you this morning, King of Glory. We are calling upon your faithfulness this morning, oh God. Tunajua ya kwamba Bwana ukiwa nasi tu zaidi ya washindi, Mfalme wa falme. Hakika Bwana hatuwezi bila wewe Jehova. Tunahitaji kuongozwa na uwepo wako Bwana. Ribazeke yemalabozikayandarabesha. Father, we are calling on your glory this morning. May it be so heavy on us, Jehovah. May it be so heavy on us, our God. Father, may it be so heavy on us, Jehovah, that we may not go back with empty cups, oh God. Ya kwamba hatutarudi na vikombe Bwana vilivyotupwa ambavyo havijajazwa. Tujaze upya Bwana, tujaze upya Jehova katika familia zetu Mfalme. May you fill us, oh God, this morning. Jehovah, tufanye upya, that we may not conform to the desires of this world. Hallelujah.
That we will not conform, Jehovah.
Oh, yes, Lord.
Hallelujah. Bwana, tunajiweka kwako. Tunajua kwamba Bwana, tunapokuita unaitika.
Yes, Jesus.
Sikia Bwana maombi ya watumishi wako.
Oh, yes, Father.
Sikia Bwana kilio cha watoto wako siku ya leo.
Yes, King of glory, Almighty Father. Oh, Shalakasete.
Hallelujah. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili. Ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili wewe, unastahili Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili wewe. Ni nani aokoa?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Ni nani kama wewe? Oh, yeah. Oh, unastahili twainama mbele zako Yesu, twainama mbele zako.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili, Jehova wastahili. Oh Bwana, unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili, unastahili,
unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Yesu unastahili
oh unastahili wewe, oh unastahili, unastahili
kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili, unastahili. Mwambie Bwana wastahili wewe, hakuna kama wewe, wewe ndiwe Mungu, unastahili, hakuna kama wewe, haulinganishwi, wewe ndiwe Mungu, unastahili. Mwambie wewe wastahili Bwana, hakuna kama wewe, usiye na mwanzo wala mwisho, unastahili. Mungu mwenye nguvu, wewe ndiwe Bwana, hakuna kama wewe, unastahili. Bwana, tunakiri asubuhi ya leo kwamba wewe ni Mwokozi, wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, sifa na utukufu wote ni kwako Mungu wa majeshi. Twajipeana kwako asubuhi njema ya leo. Asante kwa neema na kibali chako. Asante kututembelea Bwana. Asante kwa nguvu na uwezo wako. Unaenda kutubadilisha hata kupitia neno lako Bwana. Kuna maisha itainuliwa, kuna mtu ataponywa, kuna mtu atafunguliwa, kuna mtu ataokolewa Bwana.
Kwa neno lako asubuhi ya leo Bwana, twajiachilia kwako. Unapoenda kuliachilia neno lako kupitia kwa mtumishi wako ambaye umempaka mafuta asubuhi ya leo, wacha neno lile likapate mahali palipo tayari, likapate moyo ulio tayari, a fertile ground, a fertile soil, ya kwamba neno lenyewe Bwana litaanguka, litamea kama mbegu na kuna matunda itapatikana katika ufalme wako Bwana. Uinuliwe na uheshimike milele yote, maana wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Somebody celebrate Jesus. Weka mikono yako pamoja, mshangilie Bwana tunapolipokea neno la Bwana. Amen. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshangilie Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. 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 Asante sana Praise and Worship. Mungu awabariki. Tunaweza keti, tuwapigie makofi wanakapoenda kuketi. Wametuongoza vyema na Mungu wa amani awatie nguvu asubuhi ya leo. Asante sana. Asubuhi ya leo nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Amenipa uzima, amenipa wokovu. Nina jambo la kujivunia kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Yeye amekuwa mwamba katika maisha yangu na nimeona Mungu akinitetea. Nimeokoka, niko na mke na mtoto mmoja, na tunashukuru Bwana kwa ajili ya hiyo neema na kwa ajili ya hiyo kibali. Na naenda kuleta neno la Bwana asubuhi ya leo. Anajua Mungu wetu atatubariki. Majina yangu ni Caleb Malala. Yesu ni Kristo na anatawala. Nashukuru sana kwa ajili ya uongozi wa kanisa, kwa ajili ya our Reverend kunipa nafasi asubuhi ya leo kwa ajili ya kuleta neno la Bwana. Natumai zote tunaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kupenda tusimame zote ili tuweze kusoma neno la Bwana. Na najua mahali hapa kuna baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Tusimame tusimame na kapenda kulisoma neno la Bwana kwa sababu ni Mungu tunamuheshimu. Haleluya. Na yeye yuko mahali hapa. Na akikuwa mahali hapa lazima tumpe heshima zote na utukufu wote kwa sababu yeye ni Bwana. Neno letu la siku ya leo inatoka katika kitabu cha Yohana 4 mstari wake wa 21 mpaka 26. Ndiyo ujumbe wetu uko mahali pale. Yohana 4 mstari wake ni wa 21. Unajua Mungu atatubariki. Karibu sana wanaotutazama kupitia mitandao ya YouTube na Facebook, na karibuni tutawakaribisha katika TV yetu. Tunajua iko njiani inakuja. Bwana sifiwe. Haiko mbali, iko karibu. Mwambie mwenzako iko karibu. Amen. Tutasoma. Neno la Bwana linasema hivi: Yesu akamwambia, mama, unasadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Tuendelee. Nanyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Tuendelee. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anatafuta watu kama hao wanaomwabudu. Waabuduo Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya ukuu wako Bwana. Maana neno lako ni uzima na ni uhai. Watu wako tumekuja siku ya leo kusikia kutoka kwako Bwana. Tunaomba Mungu wetu tunenee asubuhi ya leo, tupe ufunuo wa neno lako, tupe kuelewa ili neno likalete mabadiliko ndani ya mioyo yetu.
Ikatusaidie jinsi ya kuweza kukuabudu ewe Bwana, kwa sababu wewe umetuita tuweze kukuabudu asubuhi ya leo. Roho wa Bwana akatulie mahali hapa na akatupe mwongozo na usemi utokao kwako, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Tunaweza kuketi. Maandiko ama neno la Bwana linatuambia kwamba Yesu wakati mmoja akitembea akihubiri Injili katika vijiji, akakutana na mwanamke mmoja Msamaria, na wakawa na maswali ama kuulizana. Lakini Yesu alipokutana na alipomwambia, ikafika wakati wa kumwabudu Bwana, kwa sababu alikuwa amezoea kwenda kumwabudu kule milimani, kule kwa majengo ama mahali walikuwa wamezoea kwenda kuabudu. Maana kitambo kumekuwa na ile hali ya kuabudu. Kabla watu hawajaokoka kumekuwa na ile kuabudu. Kwa sababu Mungu kuna kitu ameumba ndani ya mwanadamu ya kumtambua Mungu. Bwana asifiwe. Ama mwanadamu hawezi kuwa peke yake kukaa hivyo. Lazima awe kuna kitu anakitukuza na kukiabudu. Na ndiposa wakati Yesu anakutana huyu mama akamfundisha jinsi ya kuweza kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mama akamwambia Yesu, sisi tunaabudu kule katika milima, kule Yerusalemu, huko Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani. Sasa Yesu kitu alikuja kufanya, alikuja kuvunja kila ibada zozote. Zile miungu yote ilikuwa inaabudiwa, zile ibada zile hazikuwa za kweli. Kristo alikuja kuziondoa, akatuonyesha kwamba kuna njia moja ya kuweza kumwabudu Baba. Bwana asifiwe. Na njia hiyo ndio ndiposa Yesu anatuambia kwamba imetupasa sasa, saa imefika. Wakati wa kuabudu kile kitu hatukijui imepita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatuleta katika ibada ya halisi. Mungu anatuleta katika maabudu ya halisi. Na ndio haya maabudu anatuambia kwamba inatupasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Pasipo roho hatuwezi kumwabudu Bwana. Pasipo roho huyu wa Mungu tutaweza kufanya sarakasi zetu sisi wenyewe. Kwa sababu tunakumbuka tukirudi pale mwanzo, wakati mwanadamu alipotenda dhambi katika shamba la Edeni, walipofukuzwa katika shamba la Edeni katika maagano ya Bwana, wakaondoka wakawa nje katika mpango wa Mungu. Ikawa mwanadamu anafuatilia kule nje. Lakini Mungu akataka kumrejesha nini? Tena mwanadamu karibu. Na unapata walipoondoka wana wa Israeli wakaenda kule Misri, wakakaa katika nchi ya utumwa kwa miaka 400 wakitumikia Farao. Mungu akasema amesikia kilio chao, sasa anataka kuwarejesha katika ibada. Ikawa ni vita. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani anasema kwamba hapa mahali niko na nini? Niko na nafasi, nilipewa hawa watu, ni wangu, lazima wanitumikie. Lakini Mungu naye anasema kwamba sasa imefika wakati watu wangu warejee katika madhabahu ili waweze kuniabudu. Na ndiposa Yesu anasema kwamba imetupasa sasa, na wakati umefika, na wakati ndio huu. Baba anatafuta waabuduo halisi. Bwana asifiwe. Kumwabudu Mungu kwa halisi ni kumwabudu kwa aina gani? Tunashukuru sana ndugu yetu Malonza akitufundisha asubuhi, akiongoza katika ibada ya sifa. Maombi ya asubuhi katika maombezi. Alikuwa anatuambia kwamba sisi ni mili ama ni hekalu la Bwana, na sio tu kumwabudu tu Bwana katika wimbo, lakini tunafaa kutoa mili zetu siwe hai mbele za Bwana, ikakufe katika mambo ya dunia, ikafe katika mambo ya kawaida, tukaue mawazo yetu na ule mtu wa kale. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama kuna kitu vita mpaka leo hii inashinda watu ni mwili huu. Bwana asifiwe. Sababu mwili kila wakati unataka starehe, mwili kila wakati unataka kutulia, mwili kila wakati unataka kupumzika, mwili hautaki kusumbuliwa. Bwana asifiwe. Lakini sasa Bwana anataka tukaulete huu mwili, tukautiishe. Unajua ile mambo yale mambo Mungu anapenda sio ndio mwili unapenda. Bwana asifiwe. Na maandiko yanatuambia kwamba roho na mwili vinapingana kila wakati, vinapingana. Na hii kupingana ni kwamba mwili unataka kukua juu zaidi, mwili unataka kutambulika sana, Mwili unataka kueleweka zaidi kushinda roho, lakini roho hako mahali hapa kutulia katika hii dunia. Roho anapita. Bwana asifiwe. Lakini mwili ushafika kwao. Mwili hautaki kitu kingine, na ndio sababu unapata mwili unataka kuvaa mavazi mazuri, unataka vitu vizuri, vitu vya hapa hapa. Sio ati mavazi ni mbaya ama kukula ni kubaya, hapana. Ukitaka kujua kunakuwa na vita, sasa ile umetangaza kuna kufunga na kuomba, hapo ndio shida na kujianga. Unasema leo nitafunga siku 3, lakini siku ya kwanza umeingia katika maombezi, unaenda kufika saa 6 ndio unapita mahali unasikia kuna mahali kuna kakuku kananukia vizuri, kuna mahali kuna nyama choma. Mwili inataka kwenda huko. Hiyo ndio kawaida ya mwili. Lakini ukitaka kushinda mwili sasa, lazima usungumzie mawazo yako. Mwambie wewe umefunga, na lazima umtii Mungu, ukae katika mpango wa kufunga. Usipoweza kutiisha mwili, wapendwa, tutamaliza siku 3 za maombi ukiwa unasema nitaanza kesho. Tunaingia tena katika mfungo wa pili, hii sitapita, nitaanza tena. Kwa sababu mwili inasikia, kila saa inasikia kutaka kukula. Na ndio baba hapa ama Yesu anakutana huyu mama, anamwambia, unajua ukianzia kule nyuma au huko nyuma, huyu mama Msamaria alikuwa sio mama mwaminifu. Alikuwa mama ni msharati. Bwana asifiwe. Na alipokutana na Yesu katika kisima, akamwambia Yesu, nipe. Yesu akamwambia nipe maji. Akamwambia wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, imekuwaje sisi tuombane maji hapa hivi? Haiwezekani, kwa sababu kulikuwa na utofauti, walikuwa wameweka mipaka, walikuwa wachangamani. Lakini Kristo amekuja kuondoa hiyo baria, ama amekuja kuvunja zile misingi iliyokuwa imewekwa, ili sasa watu waingie katika ibada ya kweli. So huyu mama alipokutana na Yesu akabadilishwa, akakuwa mwinjilisti wa kwanza, akapeleka injili katika vijiji, akaambia watu, njoni muone yule mtu ameniambia mambo ya nyumba yangu yote. Bwana asifiwe. Na hapa sasa ni mama alikuwa anatafuta nini? Ameenda kuteka maji saa 6 ya mchana. Na maandiko yanatuambia kwamba unajua wakati wa saa 6 ni jua kali. Kwa sababu ya tabia ya huyo mama, alikuwa ametengwa na kijiji na wamama wengine kwa sababu ya tabia zake. Hakuna mtu angemkaribia. So Yesu anakuja kwamba kwa kile kitu kilichokataliwa, Bwana asifiwe, ile kitu hakuna mtu angetaka kuitanishwa na yeye. Mama ilimbidi atembee peke yake kwa sababu ya tabia zake. Watu wangekuwa namuona wanajua huyu anakuwa ni mama wa kunyang'anya watu waume. Ukimwona unakuza unatembea na mama kahaba namna gani? Ni mtu afai kwa kijiji. Unasikia hilo jina kahaba. So hakuna mtu angetaka kutembea na yeye. Lakini Yesu wa upendo na Yesu wa huruma amefuatilia huyu mama akamrejesha katika ibada ya kweli. Bwana asifiwe. Ibada ya kweli ni ya kila mmoja ayuko tayari kujipeana kwa Bwana ili Bwana akaweze kumtumia. Na ndio huyu mama anamsikiliza Yesu. Yesu akiongea na yeye, wakizungumza, akataka kujua zaidi anasema nini Yesu, mpaka wakafika mahali pa kuingia katika maabuduo ya kweli. Bwana asifiwe. Mama akaona hata kumbe mimi nami naweza kutambulika, hata mimi bado naweza kurejeshwa katika ibada ya Bwana, na uchafu wote nimekuwa nao Yesu amekuja kumsafisha na kumtakasa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikutana na Yesu anaondoa ule utu wa kale, anaondoa yale maovu, anabadilisha mawazo na mtazamio. Mtu anakuwa mtu mpya kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Na ule tu anaweza kutusaidia kutembea katika hiyo hali ni Roho wa Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Ni Roho ndio anakayetusaidia katika mawazo yetu sisi wenyewe hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho wa Mungu ndio anaweza kutusaidia kuingia katika ibada ya kweli. Mama Yesu alipomwambia kwamba hata wale waume umekuwa nao 5 sio wako, mama akashangaa, akasema huyu ni nabii amekuja katika kijiji chetu, amekuja kuleta habari njema. Na ndiposa Yesu akamwambia tunaingia katika maagano ya ibada. Bwana asifiwe. Na ndio siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusu ibada ya kweli. Inakaa namna gani? Ibada ya kweli inahitaji nini? Ibada ya kweli inatubidi tuwe watu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kweli, jambo la kwanza ni mili zetu. Bwana asifiwe.
Hey, ibada ya kweli inaingia katika mili zetu. Ibada haiwezi kufanyika mahali pengine popote isipokuwa ndani ya mili zetu. Bwana asifiwe. Ndio tunaweza kuweza kumwabudu Bwana. Nataka tuangalie katika Romans, Warumi 12. Warumi 12 mstari wa kwanza. Tumepata, tunaweza kusoma. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni mili yenu iliyo dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hili ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa Paulo anazungumzia tena kuhusu mambo ya ibada, kwamba anatusihi katika huruma zake Mungu. Kwa huruma, yani anasema katika, unajua huruma ni kitu unapewa kitu yenye haukuwa unafaa ama unastahili kukipokea. Ndio Paulo anatuambia, anatusii, kutuambia tafadhali wapendwa, tafadhali wa ndugu, tuitoe mili zetu, tuipeane kwa Bwana ili ibada yetu ikawe yenye maana, kwa sababu Mungu anataka ibada iliyo hai, anataka ibada ya kumpendeza. Na ibada ya kumpendeza Mungu anatuambia kwamba tuitoe kwamba kwanza mili zetu. Bwana asifiwe. Tunapoitoa mili zetu ikawe hai, yani kuwa hai, ikakufe katika mambo ya dunia, ikafe katika tamaa, ikafe katika uongo, ikafe katika masengenyo, ikafe katika mawazo mabaya, katika tamaa za mwili. Mili zetu zikaweze kufa katika mambo hayo, lakini ikawe hai katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kuwa mwili huu ukakufe. Si ati hauna sense, iko na kila kitu, lakini umekataza huu mwili. Vile umejipea discipline, unasema kwamba nitakuwa na wakati wangu wa kuomba, nitakuwa na wakati wangu wa kumtafuta Bwana. Unajua kama sio discipline tumekuwa nayo, hakuna mtu angepatikana hapa. Sasa kila mtu angesema nikuwe nyumbani, nipumzike, nifanye mambo hiyo. Ni sawa, tumeweza kushinda hilo jambo la kwanza. Lakini sasa Mungu anataka twende zaidi ya hiyo, twende zaidi ya hiyo, ya kuweza kutiisha mili zetu, kuweza kutumikisha mili zetu katika Bwana, ikafe katika mambo ya dunia. Bwana asifiwe. Mili inakapokufa katika tamaa, Roho anapata nafasi ya kuingia. Mwili inakapokufa katika mambo ya uongo, Roho anapata nafasi ya kuingia ndani mwetu. Mwili unakapokufa katika tamaa za mwili ama usharati, Roho wa Bwana anapata nafasi ya kuingia ndani ya mili zetu ili akachukua nafasi ya kutuongoza. Nakumbuka wakati tulipoanza mwaka, tumefundishwa na Reverend, na akatufundisha katika hali umesimama wapi wewe. Ni mwaka wa resounding your vision. Lakini hauwezi kuresound your vision kama bado mwili wako haujakufa. Bwana asifiwe. Hauwezi kuresound your vision kama mwili wako bado unahangaika na mambo ya hii dunia. Ni ngumu sana, kwa sababu utaweza kumsikiliza Bwana saa ngapi? Na ndipo unakuta kwamba tunakuwa na maono mengi, tumepanga mwaka unaanza na mwaka unaisha, tukitaraji bado tunangojea nini? Resounding our vision. Lakini tunajiuliza mbona haijatendeka? Si haijatendeka, ni wapi tumesimama? Kama vile mtumishi wa Mungu alitufundisha mwaka huu, umesimama wapi? Lazima tuwe tumesimama in a right position, ili kwamba mahali hapo tutatembelewa na Bwana. Bwana asifiwe. Kwamba mambo ya mwili kwamba yamekufa, tamaa haiko ndani, kiburi hakiko ndani, masengenyo hakiko ndani, hakuna kutokusamehewa. Unapata wapendwa, tumebeba grudge miaka nenda rudi, na tunasema tunaenda mbinguni. Sio mbingu ile tunaijua, hiyo ni mbingu ingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwa na grudge ndani ya moyo wako na unasema bado kwa safari ya kwenda mbinguni. Ni haiwezekani.
Mungu amesema tusameane. Tusameane. Kwanza maandiko yanatuambia kwamba najua isitomoke asubuhi ifike jioni, kama bado una jambo juu ya ndugu yako, make sure umemsamea, kwa sababu utafungua mlango wa adui kuingia ndani mwako na shetani ataingia. Shetani atakosa kuingia kukumaliza, kwa sababu hayo ndio magonjwa mengine yametuzuilia tusiweze kufikia makusudi ya Bwana. Bwana asifiwe. Yeah. Tuweze kufikia maagano ya Bwana, tuweze kufikia maono tuliyo nayo, kwa sababu hiyo ndiyo adui. Kile kitu anafanya, anaenda na hiyo inaitwa nini? Mashtaka kwa Bwana. Anaenda kwa mashtaka. Unajua watu wanauliza kwa shetani huwa anaenda kwa Mungu. Yeye huwa anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anaenda, na maandiko yanasema kwamba yeye ni mshtakiwa wetu. Akijua kwamba niko na jambo na Pastor John hatujasameana, tumewekeana grudge, siku zinaenda. Wakati nakapoenda kwa Bwana naambia Mungu nibariki, shetani anasimama. Unaona hii, tangu Januari hawajasameheana. Kuna ingine tena imeongezwa pale. Sasa hiyo kutokusamea inafanya namna gani? Inazuilia maombi yako kujibiwa. Bwana asifiwe. Kutokusamewa ama kutokusameheana inazuilia maombi yako yenye unayoomba yakosa kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe mwenyewe umejizuilia. Maandiko yanatuambia kwamba wakati moja shetani alipokuwa anatembea huku duniani na Mungu akiwa ametuma malaika wake wakitembea, shetani alijipeleka kwa Bwana, Mungu akamuuliza, je, umenionea mtumishi wangu Ayubu duniani? Na tunajiuliza sisi, wakati Bwana anauliza umenionea mtumishi wangu hapa Kenya, ni ripoti gani shetani anapeana kwa Bwana? Ni mashtaka gani anapeana kule? Uko mkamilifu? Umesimama mahali panapofaa? Umesimama katika msingi ulio bora? Tunaposema tunakuja katika nyumba ya Bwana kumwabudu, Bwana anasema natafuta. Je, wewe unaweza kupatikana katika miongoni wale watu wenye Bwana anatafuta siku ya leo? Wewe una qualify, unafaa, umepita hiyo exam ama hiyo umefikia vile viwango vya kusimama mbele za Bwana, yale watu Bwana anatafuta. Unajua kuna jambo moja, kusema anatafuta ni kumaanisha kitu akipatikani. Bwana Yesu asifiwe. Si ni maandiko yanasema kutafuta ni kumaanisha hiyo kitu akipatikani. Ndiyo sababu Bwana anatafuta. Ingekuwa anasema watu wako wananiabudu, kwa sababu ukiangalia kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu wanaolia kule Misri, nami nimekumbuka agano langu, nimeshuka mwenyewe niende nifanye namna gani? Niende nikawaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya watu kuokolewa, kuletwa na Bwana, kuna haja gani ya kutafuta tena? Si wako. Lakini kuna kitu nye Bwana ameangalia, ametafuta, anakosa uaminifu, amekosa utakatifu, amekosa mtu atakaye utoa mwili wake ukakufe kwa mambo ya dunia, ili kwamba Bwana afanye kazi ndani mwake. Na ndiposa siku ya leo tuna hii neno linasema kwamba Bwana anatafuta waabuduo halisi, waabuduo wa kweli. Hawamwabudu Bwana kwa sababu ni Januari, hawamwabudu Bwana kwa sababu ni Disemba, hawamwabudu Bwana kwa sababu wamelipwa mshahara, hawamwabudu Bwana kwa sababu kazi zao zimeenda vizuri, hawamwabudu Bwana kwa sababu kuna kitu wameahidiwa. Wanamwabudu Bwana kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Hawamwabudu Bwana kwa sababu kuna mambo mazuri wamesikia yanakuja, ama wamwabudu Bwana kwa sababu kuna challenge imeingia katika maisha yao. Sasa wanamgeukia Bwana kumlilia Mungu, Mungu nisaidie, uniokoe. Kwa sababu hapana, sio katika kiwango kile, ni kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Bwana anasema ninatafuta waabuduo halisi.
Na ndio Paulo anasema kwamba, anatuambia kwamba, anatusihi kwa huruma zake Mungu tuitoe mili zetu ziwe ibada iliyo kamili, iliyo hai ya kumpendeza Bwana, ili kwamba Mungu aingililie katika ibada zetu, ili Mungu atembee nasi katika ibada zetu. Kitu cha kwanza ni kuua mwili. Bwana asifiwe. Ni kukubali huo mwili ukufe, ni kukubali huo mtu wa kale akufe. Unajua ni vibaya sana unasikia Mkristo anasema hao hamunijui. Wewe umeokoka kweli? Unataka tukujue tukupeleke wapi? Unataka kujua ile inaitwa nini? Ile kiburi chako tukupeleke nacho wapi? Sitakupeleka tu jehanamu, ndugu yangu. Hiyo ni ticket tumekata tayari ya kuenda jehanamu, hii ya kujigonga kifua, nyinyi hamnijui mtanitambua. Ni sawa, tutakutambua kweli hapa. Lakini my brother, my sister, imefungua mlango mkubwa wa jehanamu. Inakungoja. Mbingu inaenda na wale walionyenyekea. Mbingu inaenda kwa wale waliovunjika moyo. Mbingu inaenda na wale watu waliojikataa wakakubali kumfuata Yesu. Maana Yesu mwenyewe alisema kwamba na yoyote atakayenifuata ni ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe. So usifikiri kwamba hii wokovu tunaenda hii mbingu iko na gharama. Bwana Yesu asifiwe. Iko na gharama. Ni lazima ukubali kulipa gharama ya safari ya wokovu ndio uweze kuingia. Sio kazi rahisi. Kuokolewa ni kwa neema, lakini kuna kufanyia kazi wokovu. Ndiposa maandiko yanatuambia kwamba Bwana anatuambia kwamba katika neno lake Yesu, kwanza ni Yesu mwenyewe anasema, yeye anatafuta. Yesu tu mwenyewe mwana wa Mungu aliyokuja duniani kuokoa waliopotea, na akakuja katika rehema zake. Na hapa naongea hajaondoka, anasema kwamba Bwana anatafuta. Hata yakuwapo pale anasema Bwana anatafuta. Wapendwa, si siku ya leo tukubali Bwana anapotafuta tukapatikane wale Bwana atakao watumikia, watakaomtumikia Bwana. Tupatikane, tutapatikana katika uwepo wa Bwana. Kama huyu mama alijulikana ni kahaba, lakini siku hiyo alipatikana. Bwana asifiwe, kwamba ni mwabuduo halisi sasa. Amefutiliwa mbali makosa, ameacha mambo yake yote, ameingia katika maagano ya ile Bwana anatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Hii ndiyo kitu Bwana anatafuta siku ya leo. Na ujue kwamba ni vita. Na ukitaka kujua ni vita, angalia Exodus 10, vile Musa wakiongea na huyu mtu anaitwa Farao. Haikuwa ni jambo rahisi. Ni ujue kutiisha huo mwili sio jambo kidogo. Hao wale watu wanaopigana katika huo mwili wana mamlaka na wana nguvu, lakini tutashinda katika jina la Yesu. Mstari wa 9 na wa 10. Exodus 10 ama Kutoka 10 mstari wa 9 na wa 10. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana asifiwe. Tafsiri nyingine inasema inamfanya kumwabudu Bwana. Haleluya. Wakati Musa akiongea hayo mambo ama wakiongea na Farao, hiyo ni conversation inaendelea. Mstari wa 10 inasema hivi, Farao akasema, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Bwana asifiwe. Huyo ni adui anawaambia, ama ni Farao anazungumza.
Haikuwa si ati ni jambo walikuwa wanamwambia tu tupatie ruhusa, na wanachukua mizigo na wanatoka wanaenda. Farao anakatalia wazee, anakatalia vijana, hataki kuachilia waende nao, hataki kuachilia watoto waende. Kwa sababu gani? Anajua nyinyi wazee, kwa sababu mmezeeka, mkienda nyinyi ninawapatia miaka kadhaa, 5, 10, mtakufa na story yangu itaisha. Mambo story ya kuabudu imeisha. Bwana asifiwe. So Farao anataka vijana wabaki na watoto, awakamate mateka ili waendelee kumtumikia, ili waendelee kukua katika vifungo vyao. Na lazima tuwe waangalifu sana hata wakati huu. Tusiseme ati ile ilikuwa ni wakati wa Farao. Hata siku ya leo adui anataka tuache watoto wetu nyuma. Hataki tuende nao katika ibada. Hataki tuende tumtafute Mungu na jamii zetu, ili kwamba apate nafasi ya kutukamata mateka. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua tutakapoenda tukimtii Bwana na familia zetu na jamii zetu na mali zetu na ng'ombe zetu, tutabarikiwa na Bwana. Anataka tukaweze kukosa kutokutii. Unajua hiyo roho ya kutokutii inakapoingia ndani mwetu, inafungulia adui nafasi ya kutupiga. Inafungulia adui nafasi ya kutuangamiza na kututesa na kutuzungusha mahali moja. Anajua hakuna mahali mtaenda. Ndiyo Musa anamwambia hapana. Lazima. Musa akianza mstari wa 9 alimwapea ile vitu tunafaa kwenda navyo, kumaanisha kwamba hakuna kitu tunawacha nyuma. Hakuna hata mtoto utawacha nyuma. Chukua jamii yako yote, ilete katika ibada ya Bwana, uilete kumwabudu Bwana. Tujifundishe jamii zetu, watoto wetu na vitu tulivyo navyo kuhusisha katika ibada, ili tusiweke kando ati huyu ni mtoto. Hapana. Shetani atatumia hata huyo mtoto kumwangamiza. Wale wazazi tunaacha watoto wetu nyumbani, tunamwachia Farao. Bwana Yesu asifiwe. Hatumwachii Bwana. Useme ati niko kanisani nikiomba taombea watoto Mungu awalinde, hiyo ni uongo. Hiyo umeachia Farao. Musa angetosheka na siku ya kwanza, wakati walipewa ruhusa ya kwanza, angesema twende tu tuache hawa, lakini akasema hapana, hatutaacha, kwa sababu sisi sote tumeitwa kwenda kumwabudu Bwana. Hatuendi kuabudu Bwana nusu nusu, tunaenda kumwabudu Bwana tukiwa wote, familia zetu, watoto wetu na mali zetu. Hatumwachii adui. Na hata Farao wa sasa yuko. Usifikiri Farao aliishia kule Misri. Roho ya Farao bado inatembea mpaka siku ya leo, na ndiyo imekamata vijana, imeharibu maisha ya wengi, imewaingiza katika usharati, imeingia kwa madawa, imewaingiza katika madawa za kulevya, kwa sababu inajua kwamba huyu mtu akiingia katika kusini, hatima ama makusudi yenye Mungu aliyokuwa amepanga juu yake imekatika. Bwana asifiwe. Kwa sababu dhambi, jambo lingine, inafanya inatuondoa katika mpango wa Mungu, ama inachelewesha baraka za Bwana katika maisha yetu. Inafanya tuzunguke katika milima ya dhambi na uovu na umasikini na shida na kudharauliwa na kuonekana watu wasiofaa. Dhambi inakapoingia katika maisha ya mtu. Na ndiposa hapa Farao anataka wana wa Israeli wabaki, watoto wao wabaki na wake zao na mali zao, waendelee kutumikia dhambi. Bwana asifiwe. Wasiende kumwabudu Bwana, wabaki kule Misri. Lakini Mungu ametumana waokolewe wote, anataka waende wamwabudu yeye. Na siku ya leo jambo moja nataka tuangalie, kwamba tuangalie katika hali zetu za maisha ya kawaida, tuangalie safari yetu ya wokovu, tuangalie vile tumekuwa tunahusiana na Mungu wetu, imekuwa sawa ama hapana. Kama kumekuwa na jambo ndogo katika maisha yetu, ili tuambie Bwana atusaidie liweze kuondoka, ili tukaweze kuingia katika kiwango cha kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Tunapokuingia katika ibada ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli, kuna mambo yataanza kufanyika katika maisha yetu. Tutapokea nguvu mpya, tutapokea mjazo wa Roho Mtakatifu, tutaanza kutembea katika ushindi mkubwa, tutaanza kutembea katika nguvu mpya, kwa sababu tumejipeana mbele za Bwana na tumemruhusu Roho wa Bwana achukue ushukani katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tumekubali kwamba sisi sio mali yetu sisi wenyewe.
Tumekubali kwamba sisi ni mali ya Bwana, sisi tumenunuliwa. Sasa hatuko tena watu wa dunia. Mtu anakapookoka ananunuliwa kutoka katika dhambi, ananunuliwa kutoka katika ulimwengu, kwa sababu adui kitu aliyokuwa amefanya, alikuwa ametukomboa, ametumiliki. So inabidi kwamba Yesu Kristo alishuka ili akatununua tena. Bwana asifiwe. Tutoke kutoka katika ufalme wa giza. Na ndio unapata kwamba mili zetu bado zinang'ang'ana, bado kuna hiyo roho ya kutokutii. Tunasikia tu vizuri vile Bwana amesema, vile Bwana amenena, lakini unapata kidogo kidogo kuna roho ya kuasi imechupuka ndani mwetu. Kuna roho ya kuasi imeingia katika maisha yetu. Na hiyo roho vile inavyofanya, inakosesha mtu ama inakosesha watu kuingia katika makusudi ya Bwana ama kufikia katika malengo mahali kwenye Mungu alitaka tuweze kuingia. Na tusipoangalia hapo mahali ndio tunapigiwa vita, tunamaliziwa pale. Maana vita tunapigana, tunashindwa, tunapiga hizi vita, mbona hatusongi mbele? Nataka tuangalie Yoshua, kitabu cha Joshua. Joshua mlango wake ni wa 7 mstari wa kwanza. Tutasoma neno lakini Waisraeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabadia mwana wa Zera wa kabila la Yuda aliwatua baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Waisraeli. Mstari wa pili. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Beth-aven upande wa mashariki wa Bethel. Akawaambia akasema, pandeni juu mkapeleleza nchi. Basi wakapanda juu wakaipeleleza mji wa Ai. Tuendelee. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia Waisraeli wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 ama 3, wakapigane, wakaupige Ai. Wasiwatabishe watu wote kwenda huko, maana watu hao ni wachache tu. Bwana asifiwe. Ukirudi nyuma kidogo kule mstari wa 6, unajua ni kwa nini hawa watu wako na ujasiri wanasema hivyo? Endeni katika huo mji, hata kufai watu wengi kwenda kupigana vita, kwa sababu waliona Bwana aliwapa ushindi katika mji wa Yeriko na mambo machache tu. Hawakupigana vita, waliambiwa tu, Bwana akamwambia Joshua kwamba watu mwende mkazunguke huo mji kwa siku 7. Walienda wakazunguka siku ya kwanza, wakati wakazunguka siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne, ya tano na siku ya sita. Ilipofika siku ya 7, Bwana aliwaambia watazunguka mara 7 na watapiga tu tarumbeta, na wakishapiga tarumbeta huo mji utaanguka, ushindi utapewa. Na ukweli wakapewa na wakashinda na wakauteka mji, wakaingia ndani na ukawa wao.
So ilikakuwa ni kwamba watasonga tena katika mji mwingine, wataingia mji wa Ai. Lakini huyu mtu anaitwa Akan. Akan kitu yenye alifanya, sababu kuna vitu masharti yenye Bwana alikuwa amewapatia wakiingia katika huo mji, wakaambiwa kwamba dhabihu, dhahabu, fedha na vitu vya chuma ni vitu vya Bwana, msiviguse hizo vitu, mwache, kwa sababu hiyo ni vitakatifu kwa Bwana. Lakini Akani alipoingia kwa huo mji akaingiwa na tamaa. Si ni tu hii ni tu hii ni gold tu nitachukua, na hizi vitu tu nitaenda tunazo, na akavichukua akaficha katika hema, akakaa navyo, akaona kwamba itakuwa ni yake. Sasa yeye akaona kwamba hii si dhambi, si ni vitu tu tumepata tu hapa ni kuchukua, na kwa sababu tumeambiwa tu ni ya Bwana, si mimi hata mimi nichukue yangu nijiekee kwangu kwa nyumba. Unaona hiyo roho imeingia na imepenya katika maisha ya Akan. Na ukiingia mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa kwanza, huyu mtu anayeitwa Bwana anasema kwamba wana wa Israeli wakafanya dhambi machoni pa Bwana. Ni dhambi ya nini? Ya mtu mmoja, lakini ikahesabiwa wana wa Israeli. Na walipokuwa kwenda kupeleleza mji, walipotumwa na Joshua, wakaangalia watu wakasema, hao watu ni wachache, hao watu sio wengi, hata haifai kwenda watu wengi kwenda kupigana, tutatuma tu majeshi 3,000 na itapigana 2,000 ama 3,000 na itapigana na italeta ushindi. Lakini ilikuwa ni tofauti, haikufanyika vile vile walivyokuwa wametarajia. Wakifika katika huo mji, tuangalie mstari wa 3, sio wa 3. Basi mstari wa 4, basi wakapanda kama watu 3,000 tu, lakini wakishambuliwa na watu wa Ai ambao waliwauawa watu kama 36 miongoni mwao, wakawafukuza Waisraeli kutoka lango la mji hadi Shabroni, nao wakawawa huko kwenye materemko kutokana na ile mioyo kutokana na hali ya mioyo yao ya watu ikayeyuka akawa kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia, hawa ni wale watu walipeleka habari kwa Bwana, walimrudishia Joshua ripoti. Na walipopeleka ripoti kwa Joshua, wakaambia kuna haja ya kwenda watu wengi. Sasa wamepigwa na watu wamekufa na wamekimbizwa mbio. Na wakitoka kule wakakuwa wameyeyuka, mioyo yao ikawa kama maji, hawana ujasiri. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna dhambi wameficha ndani mwao. Sasa si ati Bwana hakuaidia hiyo nchi, amewapatia, lakini dhambi imefanya kwamba Bwana amegeuka, amewaacha. Sasa atembei nao, vita vimewageuka, maadui sasa wanawakimbiza. Hawa ni maadui mara ya kwanza katika Yeriko, hawakutumia silaha, hawakufanya jambo lolote, kwa sababu walikuwa wamemtii Mungu. Kitu kinyi kilifanyika, walizunguka tu mji siku ya kwanza, hivyo ndivyo walivyoambiwa, wakarudi kwa nyumba. Siku ya pili wakaamka asubuhi na mapema, wakazunguka tena Yeriko, wakarudi tena kwa nyumba. Mpaka siku ya 6 na siku ya 7 wakazunguka mji, wakapiga tarumbeta na kelele, ukuta ukaanguka, wakaingia ndani, wakateka mji na wakaua kila kitu, adui wakamaliza watu wote. Ni huyo Bwana alikuwa pamoja nao. Lakini katika mji wa pili wamepigwa, wanakimbizwa. Bwana asifiwe. Unaona vile dhambi inavyofanya kazi katika maisha yetu. Unaona vile athari ya dhambi katika maisha ya Mkristo. Dhambi katika maisha yetu inatukosesha nguvu za Mungu kufanya kazi katika maisha yetu. Na jambo la pili, inatunyima kupokea ile inheritance ama urithi wenye tumepewa na Bwana.
Jambo lingine kwamba dhambi inafanya adui zetu watukimbize. Bwana asifiwe. Unaona vile dhambi inafanya katika maisha ya Mkristo. Na sio tu kukimbizwa, inafanya dhambi inatufanya tuwe watumwa wa maadui zetu. Na ni wale watu bado Mungu amewaambia, na hata sio kuambia, mpaka wenyewe wameona mkono wa Bwana. Wameona wakishindaniwa katika nini? Katika mji wa Betheli. Bwana akiwashindania, akiwapatia huo mji. Yeriko wameuchukua mji wa Yeriko, wameuteka na umekuwa wao. Na unapata kuna huyu mama aliyokuwa anaitwa Rahab. Alipowaona, kitu ya kwanza aliwapatia ushuhuda. Tuliposikia tu mlipokuwa mkija, Bwana akawavusha katika mto wa Yordani, mkapita ndani ikiwa imekauka, maji yamejitenga. Wenyeji wa mji walikuwa wameyeyuka, hata ujasiri haukupatikana hata mmoja ndani ya hata kwa mfalme. So watu wawili wameingia kwa mji kupeleleza mji. Mfalme ameingia na hofu, mpaka anatuma, angalieni nani hawa wameingia kwetu huku, wanatafuta nini? Kwa sababu walikuwa wamemheshimu Bwana na wametembea katika njia za haki, kuna ushindo wa Bwana ndani mwao. Lakini unaangalia baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, adui anakugeusha. Sasa wewe ndio unakimbia adui, badala adui afanye namna gani? Akimbie kwa sababu yako. Lakini dhambi imefungua mlango. Sasa wewe ukiona adui unatetemeka mbele ya adui. Wewe ndio unakosa ujasiri. Adui anakukalia kwa sababu umemwasi Mungu. Na Mungu amesema kwamba mkiniacha nami nitawaacha. So ni vizuri kutembea katika njia ya utakatifu. Ni vizuri kuishi katika njia ya wokovu, ya uaminifu, ya kulinda mili zetu na kujua huu mwili nimepewa na Bwana na ni hekalu la Mungu, nitakapoutunza kwamba nitapata faida. Bwana asifiwe. Kuna faida kuishi katika maisha matakatifu na kuna hasara kuishi katika maisha ya dhambi. Bwana asifiwe. Mkristo ukitembea katika dhambi, usiongojee faida, ngojea hasara, ngojea magonjwa, ngojea kuhangaishwa na maadui, kwa sababu kitu kenye kinafanyika pale, adui atapata nguvu juu yako. Yeye uliomkimbiza anakugeusha. Unaona ile wimbo ile naimba ati kwamba, na Reverend alituambia wakati mmoja, tunasema ati shetani akiniona anafanya namna gani? Anatetemeka. Sasa sisi tumegeuka sasa, tukimwona adui tunatetemeka mbele zake. Ujasiri hakuna. Maandiko yanatuambia kwamba walikimbia na mioyo yao ikaisha nguvu, hofu ikawaingia na ikayeyuka ikawa kama maji. Unajua maji huwezi shika, ukishika hivi maji inaenda, hata ukichota hivi itamwagika. Sasa moyo wako umekosa dhamana, maisha yako yamekosa dhamana, maisha yako yamekosa umuhimu. Tuendelee kidogo, tutaruka, tutaingia mstari wa 7. Yoshua akasema, Bwana Mwenyezi, kwa nini umetuwekea hapo sawa. Yoshua akasema, ole wetu, Bwana Mungu, kwa nini umetuvusha mto wa Yordani ili kututia mikononi mwa Waamori watuangamize? Tungeridhika kubaki ng'ambo ya mto wa Yordani. Bwana asifiwe. Unapaka Yoshua anamgeukia Bwana, anamuuliza Mungu maswali. So hii ahadi ya mji kutoka kule kuingia huyu mwingine, lakini hata kumbe afadhali tungebaki ng'ambo ile, tungebaki katika huo mji na tutosheke mahali pale. Lakini hapa kuna ahadi Bwana amewapatia. Lakini Yoshua sasa imefika mahali anashangaa, imekuwaje sasa? Bwana ametugeuka. Vita sasa vimetugeuka, maadui ndio wanatukimbiza na kutupiga vita. Twende mstari wa 7. Mstari wa 8, sorry. Bwana, nisamehe mimi hali Waisraeli. Bwana, niseme nini hali Waisraeli wamekimbia adui zao. Bwana asifiwe. Sasa hii sio kitu yenye Joshua alikuwa anatarajia, ati adui atatukimbia. Nini? Tutakimbia adui zetu. Tunafaa kuwakimbia adui watukimbie. Sasa imetubadilika sisi ni adui wanatukimbia. Kwa sababu gani? Sababu kuna mtu katikati yao anaitwa Akani, alifanya dhambi, aliasi Bwana, akatenda maovu mbele za Bwana. Mstari wa 10. Tusome hiyo wa 9. Basi Wakanani pamoja na wakazi wote wa nchi hiyo watakapopata habari hii watatuzingira na kutufuta kabisa duniani. Sasa utafanya nini kuonyesha ukuu wa jina lako? Bwana asifiwe. Sasa hapa Joshua anauliza Bwana atafanya nini ili jina la Bwana liweze kuonekana ukuu wake, kwa sababu wametembea katika ukuu wa Bwana, wametembea katika nguvu za Bwana, wametembea katika ushindi wa Bwana, lakini sasa wanakimbia adui. Adui amewakeuka. Adui sasa ndiye anawakimbiza. Taabu zimewaingia, wanaogopa watatoka nini katika maadui waambie watu. Bwana Yesu asifiwe. Wataambia nini watu? Yale mambo makuu ya Bwana wameshuhudia. Bwana ametupigania vita, Bwana ametutetea, Bwana ametembea na sisi, lakini sasa sisi tunakimbia maadui wetu, na wanafaa maadui watukimbie. Tuingie mstari wa 10. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, simama, mbona umejitupa chini hivyo? Waisraeli wametenda dhambi, maana wamelivunja agano langu nililowaamuru washike. Wamevichukua baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu viangamizwe, wameviiba na kuvichanganya, wakaviweka pamoja na vitu vyao. Bwana asifiwe. Ile dhambi Mungu amesema tuangamize, wapendwa, bado tumeikalia. Yale Mungu ametuambia tujitenge nayo, bado tumeikalia. Hatujaweza kuiondoa, hatujaangamiza, na tunataka adui akimbie mbele zetu. Haiwezekani. Joshua alikuwa amevunjika moyo. Bwana akamuuliza, Mungu akamuuliza, mbona umevunjika moyo Joshua? Hawa watu wametenda dhambi. Tukikosa kuona ukuu wa Bwana inatupasa kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kujitia moyo na kusema iko sawa. Haiko sawa. Tunafaa kuvunjika moyo na kujiuliza, mbona siku ya leo hivi vita vimetushinda? Mbona maadui wametugeuka? Mbona hali hii imetugeuka kukua kinyume? Mbona tumekuwa na resounding vision, siku zinaenda, lakini hilo jambo hatuoni katika maisha yetu. Shida imetokea wapi? Shida iko wapi? Mbona hatuoni uaminifu wa Bwana katika maisha yetu? Mbona hatuoni nguvu za Bwana zikitembea katika maisha yetu? Mbona hatuoni matendo ya Bwana katika maisha yetu? Haifai kutosheka na kukaa na kukula na kunyamaza na kusema iko sawa. Haiko sawa. Joshua alirarua mavazi yake akayatupa chini, akauliza, iko wapi ukuu wa Bwana? Tumetembea na Mungu na tumeona kweli ule mji ametuahidi Betheli tumeuchukua. Lakini siku ya leo sasa imegeuka mji mdogo. Kwanza ilitumwa wapelelezi wawili. Walipoingia katika huo mji, wanaleta habari, wanasema haina haja ya kutaabisha watu. Na ni ukweli, haikuwa haja ya kutaabisha watu, kwa sababu ni mji mdogo na ni Bwana ametuahidia yeye. Tunaenda kuuchukua na kuupokea siku ya leo. Lakini kuna kitu sasa imeingia katika maisha ya wana wa Israeli. Wamegeukwa vita. Sasa hawapokei Ahadi za Bwana, hawapokei makusudi ya Bwana, hawapokei yale Bwana amenena juu yao katika maisha yao. Sasa wanakimbia adui wao. Mwaka huu kupokea hii maono ili imenenwa na askofu, resounding our vision. Inatupasa wewe na mimi tukae chini tujiulize maswali. Ukweli kuna kitu kinaingia, kuna kitu tunapokea, kuna kitu tunachukua, ama ni kukimbia usiku na mchana, ama ni kuhangaishwa. Kama misingi ya kanisa, kuna mahali kanisa limefika, kuna mahali tunatoka na kuna mahali tunaingia, ama tuko katika kiwango tu kile kile tumekuwa tukiimba mwaka nenda mwaka rudi, mwaka nenda mwaka rudi. Tuko pale, tunafaa kuvunjika moyo wapendwa. Ndio maandiko yanatuambia tusikate tamaa, si ni kweli? Tusivunjike moyo, si ni kweli? Lakini kuna mahali tunaambiwa tufanye namna gani? Tuvunjike moyo. Kama hatumuoni Mungu, unajua Mungu ni halisi, Mungu ni kweli, Mungu yuko, sio story. Si, kama ingekuwa ni story tungekuwa hapa, kila mtu angekuwa na mambo yake kule. Mungu yuko na anatenda. Lakini tunafaa kujiuliza katika maisha yetu, katika Ukristo, katika hii safari tumetembea, tuko na Mungu ama tuko peke yetu? Uko wapi ukuu wa Bwana katika maisha yetu? Lazima tufike mahali pa kugeuka kwa kujiita mkutano, mtu na mwenzake ajiulize, ndugu yangu, je, unaniona vile nimetembea hivi na vile nimekuja hivi, hii safari hii, kuna Mungu ndani mwangu ama niko peke yangu? Kuna mabadiliko katika maisha ya wokovu ama ninaenenda tu nikiwa tu hoe hai? Imebaki ni ushuhuda wa maneno, imebaki ni maneno matupu katika midomo. Hapana, lazima tufike mahali ya kujiuliza maswali kama hayo ili tuweze kuona Mungu katika maisha yetu. Tukiona uone uwepo wa Bwana ukitembea pamoja na sisi, Bwana akituongoza. Ukiangalia mlango wa 8 mstari wa kwanza, baada, unajua ukipata wakati wako ni ndefu sana, lakini utaweza kusoma tu yote. Uangalie kwamba Joshua ile kitu alifanya, Bwana alimwambia kwamba kidogo tu ndio tuingie kwa hiyo mstari wa 8. Bwana akamwambia kwamba ita Waisraeli wote uwatakase. Wakajiita mkutano wote Israeli, wakakaa chini kwa ajili ya utakaso. Wakasema, wakaongea kila mtu, jamii kwa koo, kwa kabila, zikakaa chini, wakatafuta mpaka wakapata dhambi iliyokuwa inafanya waangamie ama waangamizwe mbele ya maadui yao. Na wakapata mtu anaitwa Akani. Alichukua vitu vya Bwana, hivyo ndivyo alivyokuwa amechukua akavificha. Na alipokuwa ameficha, wakaenda wakachukua hema, wakachukua watoto wake, wakachukua ng'ombe, kila kitu alichokuwa nacho, wakaenda wakamuua kwa mawe na wakaweka mpaka hata siku ya leo. Maandiko yanasema kwamba uko mlima pale kwa sababu ya huyu mtu kutokumtii Bwana. Na ndio unapata mstari sasa, baada ya kujitakasa na kuondoa Akani ndani mwao, mlango wa 8 mstari wa kwanza, Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, usiogope wala usiwe na wasiwasi wowote, wachukue majeshi wako wote walete mji wa Ai, kwani mfalme wa Ai nimemtia mikononi mwako pamoja na watu wake, mji wake na nchi yake. Bwana asifiwe. Unaona sasa, baada ya hawa kujitakasa na kujiosha na kujitenga na uovu, jambo linalofuatia, Bwana anajitokeza, anamwambia Yoshua, sasa mji nimekupatia, mji wa Yeriko nimekupatia. Wapendwa, inafika sasa mahali ya kuamua kwamba tutamsimamia Bwana, ya kwamba Bwana tunahitaji kujitoa kwa Bwana. Kile kitu kinafanya mimi nisiende mbele ni nini? Kile kitu kinafanya mimi nisione utukufu wa Bwana ni nini? Ile mambo yanafanya kwamba Bwana asionekane katika maisha yangu ni nini? Hayo mambo tukae chini tuyaondoe, ili tumuone Mungu akitembea na sisi, ili tuone Bwana akishuka katika ibada zetu, ili tuone utukufu wa Bwana ukitembea na sisi katika ibada. Tuache mambo ya mzaha, tuache mambo ya kawaida, tuache kuzoelea mashida na kuvumilia. Kuna mahali tunajua kwamba sisi ni watoto wa Mungu na tuko na ahadi ya Bwana. Tugeukie Mungu wetu, tuombe kama hii ndio Akan aondoke, ili baraka za Bwana zirejee katika ibada zetu. Bwana asifiwe. Ili nguvu za Bwana zionekane katika ibada, tukapokee ahadi ya Mungu. Kama ni kujazwa Roho Mtakatifu, tukaweza kujazwa. Kama kunena katika lugha, watu wakanene. Kama ni unabii, ukatolewe mahali hapa. Bwana asifiwe. Watu wasema ati unabii imekuwa ni ya uongo. Ukiona kuna kitu fake, kuna kitu original. Bwana asifiwe. Chochote kiko kitu imetolewa kitu fake, kuna original. Tunatafuta ile original ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unabii utakaobadilisha kijiji, unabii utakaobadilisha taifa la Kenya, utakaookoa vijana na watu wakamkimbilie Bwana. Hiyo ndio tunataka kuangalia siku ya leo katika maisha yetu, tukatembee katika ahadi za Bwana. Na najua Mungu ni mwaminifu, anaenda kuonekana katika maisha yetu. Nataka tusimame nakapomwalika Reverend akaweze kutuombea ili tukaweze kuchukua uamuzi wa kweli katika maisha yetu. Tukachukua uamuzi unaofaa, tukawache mambo ya kawaida, tufike mahali tuchoke na hali, turarue roho zetu mbele za Bwana, tumwambie Bwana tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wa kweli ukaweze kuingia katika maisha yetu. Bwana anaokoa, Bwana anasamea, Bwana anatakasa, Bwana anabadilisha, Bwana anatajirisha, Bwana ana uponyaji. Lakini ni kwamba lazima tukubali kuulizana maswali kwamba ni nini kimekaa miongoni mwetu kinafanya tusisonge mbele kama kanisa. Ni dhambi gani tumeikalia bado imefanya ndani ya maisha yetu maadui wetu wanatukimbiza usiku na mchana tusimuone Bwana? Ni jambo gani? Tunajijua vizuri sana, tunaelewa ile udhaifu tumebaki nayo. Ni vizuri kuenda kumwangalia Bwana na kumwambia hiki ndio bado kinanisumbua. Karibu sana Reverend.
Tumpigie Elder makofi kwa sababu ya kazi nzuri. Mungu akubariki. Fikiri nahitaji volume kidogo. Tukiwa tumesimama hivyo, ni vyema kutafakari yale Bwana amenena nasi, na mniruhusu ni pick just one among the many things tumejifunza. Inashangaza kuona dhambi ya mtu mmoja ilitatiza, ikaaibisha taifa nzima. I think that is very powerful. We need to think about. Dhambi ya Akan, mtu mmoja amefanya watu elfu ngapi? Elfu ngapi? 3,000. Wewe unacheza na watu 3,000, sio shilingi 3,000. Watu 1, 2, 3, ukahesabu. Shule nyingi za primary siku zetu nakuta zina wanafunzi kati ya 200, 400. Hizo zilikuwa shule ngapi? Ukichukua average hapo 250 How many schools were those? Hebu fikiria wale watoto huwa wanaingia kwa hizo shule. Shule kama 8 hivi ama 10. Wale watoto huwa wanaenda pale, ukiweka pamoja 3,000 people in a day. Na wale wamekufa hapo, wamekufa innocently. Hawajaficha chochote katika mahema yao. Unaona hata taabu iliyomjia mtumishi wa Mungu Yoshua, kusumbuka, kurarua nguo zake, kusononeka mbele za Mungu, kuwa na moyo mzito. Nina imani hakupata lepe la usingizi kwa sababu amesumbuka. Hawa watu naongoza. Kwa nini? Mpaka akamwambia Mungu, basi singekuwa heri tu tungekaa the other side. Have you ever gotten somewhere like my brother who is a principal? Ukafika mahali ukasema ningekuwa tu classroom teacher. I can't take this trouble anymore. Because shule nzima imevurugika. Walimu, wazazi hawasikizani, wanafunzi wenyewe migomo migomo, kulalamika, kuhama hiyo shule, kukataa walimu, kufanya. It gets to that and it's a painful place to find yourself. Now I was asking myself, je, naweza kuwa Akan? Nikafanya kanisa nzima kuumia? You know, unaweza kusema we Mungu si wa haki. Si unajua tu. Do you know God knew ni Akan? Do you know that? Mungu alijua. But this thing is a powerful teaching. Ni somo kubwa kwetu tujue, ingawaje sisi ni familia nzima ya Mungu, ni ushirika mkubwa wa watu wa Mungu, ni assembly ya wateule, lakini kila mmoja kibinafsi, individually, tuna wajibu wa kuishi inavyotupasa. Itakuwa ni msaada kwako binafsi na kwetu sote. There's something I will say when we go off air, which I said kwenye ibada ya kwanza. Lakini napenda niseme hivi, hata wale wanatufuatilia kwenye mitandao wasikie kwamba tusijidanganye, tunaweza kujificha katika kusanyiko. Ni kweli tuko idadi ambayo si mbaya iliyohudhuria ibada leo, lakini nawaambia hata wakati tutakapojaa na tuketi nje na tuweke hema nje na tufanye nini mpaka tuwe hatujuani humu, you can never hide in the crowd. You can never. Not in the assembly of God's people. Japo wengine wanaweza kuteseka. Kuteseka. You see, wakati Mtume Paulo analiambia kanisa la Wakorintho, come out of them, tokeni kati yenu. Maana kulikuwa na wale already wamejichafua, na anasema tokeni kati yenu na mtakuwa watoto wangu wasio na makosa na nitawapokea. So this is it. Kama wachache wetu watajichafua na mtu wako spiritually sensitive na antena zake za kiroho zimewaka, atasikia Mungu akimwambia toka hapo, maana already hewa imechafuka. Na ikiwa imechafuka hivyo, basi siwezi kukupokea. Mungu atusaidie isiwe wewe as an individual ni wewe unachafua hewa. Mungu anisaidie mimi binafsi. Forget about mambo ya kuwa reverend, kuwa pastor, kuwa nini. Forget about all that. As an individual, mimi ni mtoto wa Mungu. Mengine ni nyongeza. Mungu atusaidie isiwe ni sisi tunasababisha. Before Akan atambulike, Amesababisha a lot of confusion. Huenda watu walilaumiana pale. Unajua kitu kikitokea wanasema, najua ni wewe hukufunga mlango jana. Unajua katika familia when you are staying alone, many, eh? God forbid, lakini mkipata kuna sufuria moja haliko, mnasema wewe ndiye hukufunga mlango wa kitchen. Unaambia mama analaumu watoto, watoto wanalaumu baba, baba analaumu mfanyikazi. Yaani lawama zitakuwa pale, everybody ambaye alilala kwa hiyo nyumba, mpaka hata yule hakulala atalaumiwa. Isemekane hata kama baba ulikuwa safari, si ungetupigia simu utuulize mumekumbuka kufunga kila mlango? Hata utauliza jirani, na jirani na wewe, kwani wewe huwa umelala sana aje hukusikia wakiingia? Yaani utatafuta anybody kulaumu, but the point is hewa imeharibika, sensitivity haipo, na shida imeingia, hasara ishaingia, watu washakufa. Mtumishi wa Mungu amesumbuka moyoni. But kama watu wanataka kuendelea kuwa Akan, basi wajue with the time they will still be found, na mtu atakufa kwa dhambi yake, atakufa tu. But I'm more concerned about the damage that is brought to innocent ones in a fellowship, in the nation of God, in the fellowship, in the family of God. Na ningependa kila mmoja wetu ajiombee. Ajiombee kwamba individually, wewe binafsi yako, usiwe ndiwe unasababisha kikwazo kwa ushirika kwa namna yoyote. Sijui kama ushaenda mahali alafu mumetembea, alafu baadaye mtu anakuuliza, aya, jana nilikuona, ni kama kuna jamaa mlikuwa naye hapo, ni kama ni huyo jamaa ni kama ninamjua. And then the person is able to describe, anakuelezea vizuri. Naambia hey. Unaona anacheka hivi. Okay. Sasa ukiprobe, ukimuulizia zaidi, anakuambia, ai, hata huyo mnakuanga naye. Ai, kumbe mnakuwa na watu wengi. Kisa na maana wanajua yule kuwa na negative report na ako na evidence, si ati kumwekelea ama kumchukia, anakuwa ni Akan. Kama mlitaka kufungua ushirika hapo, unaenda unaambia pastor, pastor tumeenda lakini tungoje kidogo. Na sasa hujui huyu Akan utamtoa namna gani? Si tujiombee individually, mimi nisiwe Akan na wewe usiwe Akan. Tuwe watu wa kusababisha baraka, wa kusababisha baraka. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 10 aya ya 38 kwamba Mungu alimtia huyu Yesu. Yesu gani? Huyu ambaye hata tumetoka kuhubiriwa juu yake, ambaye amekuokoa na ameniokoa. Huyu Yesu alitiwa mafuta na akaenda kila mahali akifanya nini? Akitenda mema. Pili, kuponya walioonewa na Ibilisi. Kama tungepokea huo upako Yesu alikuwa nao, maana sisi ni wanafunzi wake, sisi ni ndugu zake wadogo, tutakuwa tukieneza mema na sio kueneza confusion, sio kueneza makwazo, sio kueneza uzito katika mioyo ya wale wanatusikia tukiongea, sio kueneza kifo kama huyu bwana. Of course finally alikufa na punishment ile anapewa unaona ni special. Mawe yanawekelewa hapo mpaka leo. But you can also think of now his immediate family, the wife, the children ambao hawakuwa wameficha. You know, that's why I'm saying individually. You see, you can be careless and you imagine you are okay. Please, if you love yourself, number one, and you love other people, just take caution.
Hata mambo ya laana sasa, imagine kama laana inaenda mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Can you imagine a whole generation, a whole lot ya vizazi kadhaa, a period of 200 years or more. Imagine katoto kanazaliwa, hakana shida yoyote, kanaweka bidii, ndiko kanakuwa number 1 shuleni, lakini kwa sababu amelaaniwa, hakuna kitu anafaa because yeye amezaliwa within ile bracket ya ile laana. So people suffer sometimes because of mistakes committed na wale waliowatangulia. And in this particular one, Achan anafanya taifa nzima lisumbuke, litaabike, liaibike. And I want to advise us, tusiwe watu wa kujifanya. Do stock taking. Ni vizuri kujiuliza maswali. Mbona last year hilo duka tu ndipo nilikuwa nauzia na watoto nilipata fees yao, hakuna yeyote alimaliza term akiwa na balance. Ni vipi sasa mwaka huu hata duka lenyewe rent kujilipia ni kung'ang'ana? Ni vipi Mungu alikuwa amenisaidia, wateja walikuwa wanalipa cash mpaka hata stock nilikuwa na. Ni vipi sasa hata sukari nina kilo 2 nazo sijui, yani kuna kung'ang'ana. Ni lazima ujiulize, mbona hewa imebadilika? That is what Joshua did. Akajiuliza, ni juzi tu Jericho tulichukua, ni vipi sasa Ai hapa, huu mji unaitwa Ai, ni vipi? Na kwani Mungu alidanganya alipoongea kupitia kwa Ibrahimu? Akasema wewe na uzao wako nimewapa. When we don't ask ourselves hard questions, huwa tunasema unajua ni kugumu, kila mtu kila mahali analia. Usisumbuke na kilio cha jirani, sumbuka na kile kilio chako. Maana wewe as an individual uko na haki ya kubarikiwa, uko na haki ya kuona ahadi za Mungu zikitimilika katika maisha yako. Lakini ukianza kusema hata niliongea na pastor akaniambia alitaka kwenda Nyeri wiki hii na hakwenda kwa sababu hana kitu. Na sasa kama pastor amekaukiwa, si hata mimi niko tu sawa. Mimi ni nani? Mimi ni mshirika tu, si hoja. Huenda huo ni wakati mgumu wa kifedha, Mungu ampitishe amfundishe, na majira yake si yako. Yako huenda kuna Akan mahali na ndio amezuilia. Ni muhimu unajiuliza maswali hayo na kuuliza Mungu, kwa nini? Why is it happening different, particularly in the negative? Hebu unaenda mbele zake Bwana, mwambie Bwana ni rehemu, singependa niwe Akan. Sipendi kanisa, sipendi familia, sipendi chochote yeyote, hata kati ya ule ushirika niko ndani yake wapate kusumbuka kwa sababu ya dhambi yangu. Nisaidie, sipendi, nifiche, sitaki niwe mwizi, sitaki niwe mnyang'anyi, sitaki niwe mtu ambaye anatenda mambo ya aibu yatakayoharibu hewa ya kiroho, yatakayoharibu mazingira ya baraka. Ninatamani niwe mwaminifu as an individual, niwe mwaminifu. Omba Bwana pia kuzingire na wapendwa ambao wametengeneza hewa yao, wametengeneza hewa yao ili kusiwe na maakani katikati yetu ambao watatuzuilia, ambao watasababisha magonjwa, ambao watasababisha kuumia, ambao watasababisha maunguliko, ambao watasababisha kifo, ambao watasababisha kushindwa na kunyanyaswa na adui katika maisha yetu. Robo kontelelele baba montelela. Mwenyezi Mungu, ninaomba mchana wa leo as an individual, natamani nisiwe Akan kwa namna yoyote, na ninaombea wateule hawa as individuals Bwana, maana tumetambua dhambi ya mmoja inaweza kuleta aibu na ilete fedheha na ilete kushindwa katika vita kwa taifa nzima, kwa kanisa nzima, kwa familia nzima. Bwana, ninaomba ukaturehemu, ukaturehemu Bwana, utupatie kuwa makini Kuwa makini kila hatua tunayochukua katika maisha yetu, maisha ya Bwana ya kiroho, maisha hata mahali pa kazi, maisha Bwana ya biashara, maisha Mfalme hata ya kule familia na watoto wetu, hata na wazazi wetu, mahusiano yetu, hata Bwana katika community. Tusaidie Bwana. Oh, tufunulie mahali Akan alipo na ukatusaidie Bwana, tusiwe sisi ndio tunaozuilia baraka yako kufikia wateule ambao wamekuwa na msimamo, ambao wametetea jina la Bwana, ambao wameenenda katika unyofu wa moyo. Bwana, tenda kazi kuu, tenda kazi kuu Bwana, tengeneza katikati yetu wanaume na wanawake, vijana wa kiume na wa kike, Bwana, wazee kwa akina mama ambao wamekata kauli kumwandama Bwana, kuandama haki yake Mfalme, kuandama utakatifu wa Bwana, kuenenda katika haki na mapenzi ya uteule wao katika jina la Yesu. Mfalme tusaidie, Mfalme tusaidie, kusipatikane Akan miongoni mwa vijana wetu, kusipatikane Akan miongoni mwa wanandoa, kusipatikane Akan miongoni mwa wanaume, miongoni mwa wazee, miongoni mwa watoto wadogo, kusipatikane Akan miongoni mwa viongozi wetu, miongoni mwa viongozi Bwana, katikati ya wachungaji, katikati ya wazee wa kanisa, katikati ya mashemasi Bwana, kusipatikane Akan, kusipatikane Akan, kusipatikane Akan ndani ya sisi ya neema. Turehemu Bwana, turehemu Mfalme. Roho Mtakatifu wa Mungu, fanya kazi kubwa ndani yetu, na Mungu jitwalie utukufu utakapoendelea kutusaidia na kutusafisha na kututayarisha kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya mapenzi yako, kwa ajili Bwana ya makusudi yako uliotuitia, uliotuokolea, uliotuweka mahali hapa wakati kama huu, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Na Mungu kama wewe hakuna
popote.
Tunasema tena, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Tunasema hakuna mwenye ishara kubwa
kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu.
Tunasema
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Nguvu zote,
nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
zote
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
zote Tamaa mbaya zote, Shetani wote twasema, shetani
Shetani wote umeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Shetani wote umeshindwa kwa jina la Bwana.
Roho ya uasi wote, uasi wote,
Uasi wote umeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Uwakani wote, uwakani
Wote umeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Katika hali hiyo ya maombi, huenda uko nyumbani mwa Bwana siku ya leo na haujawahi kusalimisha maisha yako kwa Yesu Kristo akakuokoe. Unataka kuokoka, naomba uinue mkono wako, utapata nafasi ya kukuombea umpokee Yesu maishani mwako na Bwana atakurehemu. Ibadani sioni mmoja, lakini kama uko pale ambaye unatufuatilia kwenye mitandao na haujaokoka, ni vigumu sana kuwa mwabuduo wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Mwanzo unaokoka, na pili unaingia kwenye ibada ya kweli, unakuwa kati ya wale anaotafuta. Omba ombi hili wewe unayenifuatilia kwenye mitandao kama wataka kuokoka. Bwana Yesu, naja kwako, natubu dhambi zangu. Kuanzia leo nasalimisha maisha yangu kwako, na ninaamua kuwa mwabuduo wa kweli unayemtafuta. Nisamehe dhambi na makosa, na uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima. Na leo hii nimeamua na nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na nimeokoka. Amen. Kama umeomba ombi hilo pamoja nami, amini moyoni mwako kwamba Bwana amekurehemu. Mambo ya Mungu ni mambo ya imani. Natafuta kanisa linalohubiri injili ya kweli na wokovu, ujiunge nalo, uendelee kumfuata Yesu na upate nafasi ya kuendelea kama vile umetutegea leo, kututegea kila Jumapili utakapopata nafasi, na tutazidi kuwa baraka kwenu. Mungu awabariki. Na ni wakati mwema wa kuweza kumwabudu Bwana kwa mali zetu sasa, kwa fedha zetu, katika jina la Yesu Kristo. Ule wimbo
Umtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini
neno lake nina raha moyoni. Yesu,
Yesu, Yesu, namwamini,
mimi
nimemwona thabiti. Yesu,
Basi tuendelee kuleta sadaka zetu, na kwa wale ambao wanataka kutoa kupitia kwa till, basi namba imeandikwa hapo.
Zake kweli.
Yesu,
Yesu, Yesu, namwamini Yesu, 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 namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, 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 yu thamani, ahadi zake kweli. Namtegemea Mwokozi, kwangu tamu kabisa. Kwake, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, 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 namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, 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 yu thamani, ahadi zake kweli. Mimi nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu, Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, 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 namwamini, nimemwona thabiti. Oh, Yesu, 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 yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, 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 namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, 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 yu thamani, ahadi zake kweli.
Glory to God. Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Amen. Katika hali hiyo tupokee mafungu ya 10 na tukaweze kuhitimisha ibada yetu siku ya leo katika jina la Yesu. God bless you. God bless you. God bless you. Basi tukaweze kumshukuru Bwana. Asante Mtakatifu kwa nafasi ya kukuabudu, sio kwa midomo tu, kwa nyimbo na ibada ya maneno, lakini pia kwa matoleo yetu. Sehemu hii ya utajiri uliotupatia umekurudishia kama mafungu ya 10, sadaka za shukrani na dhabihu za aina mbalimbali. Ninaomba Mwenyezi ukapendezwe na kuzipokea kama vile ulivyopokea sadaka dhabihu ile ya mtumishi wako Habili, na ukawa umepokea na nafsi yake. Bwana, ninaomba ukaturehemu na matoleo haya yakakubalike kwako, maana pia ukikubali umekubali na nafsi zetu, na tunajua utatimiza mahitaji yetu. Ukitukubali, ukikubali matoleo yetu, Bwana, mahitaji yetu utayakubali, utatutimizia. Pokea sifa na utukufu. Kusiwepo yeyote ambaye atakuwa chini ya laana kama Kaini ambaye ulimkataa na ukakataa sadaka yake. Mungu, takasa matoleo haya na yakafae kumtumikia Mungu mtakatifu kama wewe. Asante kwa kusikia. Baraka zako ziko juu ya watu wako, nawe unamkemea mharibifu, maana hiyo ndio ahadi uliyotupatia. Nasi ni vema Bwana, tunapoanza juma jipya kukutegemea wewe. Ninaomba ikawe kama yule mwimbaji alivyosema kwenye kifungu hicho cha mwisho, nafurahi kwamba nimekutegemea. Tenda makuu wiki hii, watu wako wakawe na ushuhuda hata Jumapili ijayo. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu awabariki wale mmekuwa mkitufuata kwenye mitandao. Tunawaaga na kuwatakia baraka zake Mwenyezi Mungu katika juma nzima. Likawe ni juma ambapo utajichunguza useme, Mungu, sipendi niwe Akani, sitaki niwe mimi ndio nasababisha familia yetu ama mahali pale unafanya kazi, mahali unafanya biashara, isiwe ni wewe unawarudisha nyuma. Amen. Mungu awabariki. Amen.